Afisa ustawi wa jamii mkoani Njombe, Teresia Yomo, ndio mhamasishaji mkuu, ambapo amesema wamebaini kundi hilo likitoa huduma kwa jamii bila kuchukua tahadhari, hali ambayo ni hatari kiafya.
Tumeona kwamba ni eneo kubwa ambalo linakutana na abiria wengi. Kwa hivi ni eneo la muhimu sana kulihamasisha na kulielimisha matumizi ya barakoa kwa ajili ya kujikinga wao kwanza, halafu na kukinga abiria wao. Kwa maana hiyo tutaweza kuwa tumezuia haya maambukizi kwa kiasi kikubwa sana na kuweza kuokoa mkoa wetu na vile vile kupunguza idadi ya wagonjwa ambao tunajua kabisa kabisa tukiwa na wengi bila kufanya hii shughuli ya kuzuia itakuwa ni mzigo mkubwa kuweza kuwahudumia.
Wananchi wote tunawahimiza zaidi sasa hivi kuvaa barakoa, kwani zinasaidia kuzuia wale wadudu ambao ni virusi kwa wale virus wa corona wasiweze kuingia kwa kupitia njia ya mdomo au kwa njia ya pua.
Wakizungumza katika zoezi hilo, baadhi ya madereva wamesema kuwa kwa siku wana uwezo wa kupakiza abiria zaidi ya 20, hivyo ni hatari kwao kutochukua tahadhari za kiafya.
Walikuwa yaani kusema kwamba Njombe waliona watu walikuwa wanahamasisha kwamba wavaa, lakini sasa watu wanafanya kupuuzia, unaona.
Ni uzembe tu mdogo mdogo.
Wakati ugonjwa tunalisikia kabla hatujatufikia kwa mikoa ya karibu, tulikuwa tunachukulia kama ni anyway, sababu lipo Dar es Salaam, kwa huku mikoani, kwa mfano Njombe bado halijafikiwa, tulikuwa tunachukulia poa.
Makamu mwenyekiti wa chama cha waendesha bodaboda mjini Njombe, Upendo Bahati, amesema tahadhari zote za kiafya zimewekwa, changamoto ni baadhi ya bodaboda ambao wameonekana kukaidi.
Kwa siku mara nyingine tunaweza kubeba kila bodaboda mara pengine kwa siku watu 10, watu 20 na kuendelea. Kwa hiyo kama elimu ilivyotolewa kwamba ni vizuri kabisa kila bodaboda akawa na sanitizer ya kwake mwenyewe mfukoni, hata akiwa na barakoa ya kuziba mdomo na pua, habari ya kujikinga yeye na abiria wake aliyembeba nyuma. Tutapita kila kijuo, tutachagua baadhi ya viongozi, tutapita kijuo hadi kijuo kukagua kama kila kijuo kimeweka ile ndoo ya maji tiririka pamoja na sabuni, lakini pia tutapita kukagua hizo barakoa kuhakikisha kwamba kila bodaboda anavaa barakoa na ile sanitizer ya kutembea nayo mfukoni kila bodaboda. Kwa hiyo tutapita tutakagua kila kijiwe.
Zoezi hili ni miongoni mwa hatua zinazoendelea kuchukuliwa na watendaji wa afya mkoani Njombe ili kuhakikisha wananchi wanaepukana na maambukizi ya virusi vya Corona. Kutoka mkoani Njombe, KAYUNI TV, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.